Mambo vipi? Kama kawaida yetu, Lokoma na kitaa mtaa kwa mtaa. My name is Mr. D Patrick, ndo naenda hivi mtaani kwa ajili ya kwenda kujua na shoga yangu mwenyewe namuitaga Mama Mpemba. Leo huku ana jambo lake. Jambo gani? Wewe unataka kulifahamu, endelea kukaa na sisi. Nimekutana hapa na shosti yangu ambaye amekuja kunipokea mpaka tutakapofika huko kwa Mama Mpemba. Mambo mzima, uko poa?
Poa mzima? Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Hivi huku umekaa una miaka mingapi unakaa huku?
Huku ndo kwetu, ndo nilipozaliwa.
Wewe sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi na miaka sasa hivi 25.
25. Na watoto?
Na mtoto mmoja.
Umeolewa shoga yangu?
Nimeolewa sema nimeachika.
Kisa cha kuachika.
Hamna wakwe tu anazingua.
Hivi tukio gani ambalo mkwe alikupiga hilo mpaka leo huyo ni wapi huko? Tukio gani mkwe alikupiga mpaka leo una hamna mkwe?
Maneno maneno tunajua. Mtu wa kiume lazima msikize mama yake.
We. Kwa hiyo kitu gani yani, hemu waambie wale wakwe ambao wanataka wasikilizwe wao tena, wape neno.
Jamani, mama mkwe, acheni kwa tatu zenu maneno. Hamjengi bali mnabomoa.
Mapenzi ya watu tena.
Mapenzi hata msiyaingilie.
Na sasa wewe sasa wape neno wale wanaume ambao wanapenda kusikiliza mama zao pia.
Jamani, watu wa kiume, msipende kusikiza mama zenu. Sisi ndo wanawake zenu. To hivyo.
Haya shoga yangu, ndo tunakaribia kufika eh? Kwanza pole, unajua yani unaachika kisa mama mkwe.
Ndiyo shoga yangu, ndo hivyo.
Pole shoga yangu. Tumefika hapa. Ehe, tumefika hapa eneo la tukio kwa shoga yangu mwenyewe. Mimi napendaga kumuita Mama Mpemba. Huyu ndo Mama Mpemba, ana jambo lake. Ana jambo gani hapa ndo tunataka kulijua. Mambo shosti.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Ehe, tuambie jambo gani kwanza?
Na msurprise rafiki yangu. Shughuli inaanzia nyumbani kwetu, tunaenda nayo mpaka pale Itungi, kwa kutakuwa na shingisha kama zote siku hiyo.
Kwani unamsurprise kwa ajili ya nini au umeamua tu kufanya shughuli?
Nimeamua tu kumsurprise kwa sababu nampenda. Yaani ukiona mpaka nakusurprise ujue nimekupenda. Na ukiona mzigo wako nimeula afu sijakupa ujue sijakutaka. Ila ningekutaka nakurudishia.
Hivi inaweza ikatokea mtu amekupa mzigo wake afu wewe hujamrudishia na ikawa amani?
Hey, sasa maamuzi yangu.
Mimi sinasikiaga inakuwaga vita, mtu akikupa 200,000 anataka 400,000.
Ehe, kama mtu akikupa 200,000 anakupa unampa 400,000, kama 100,000 unamrudishia 200,000. Kama sina, kama sitaki, kama sikupendi sikurudishie. Na unifanye lolote.
Kitu gani kinachofanya unajiamini hivyo?
Najiamini tu mwenyewe.
Mimi sinasikiaga inakuwaga vita murwa, yani ngumi mkononi hujarudisha.
Anayeweza afanye lolote kwangu mie.
Haya, huyo shoga yako mmedumu kwa muda gani na kitu gani ambacho kimekufanya mpaka umfanyie hiyo surprise?
Tumedumu kwa miaka 2 tu toka tuanze ushoga mimi na yeye. Ila nampenda tu, kwenda kumfanyia surprise. Na hakuna mtu yote anayejua. Huyo mwenyewe shoga yangu kwenye shule atakuwepo na atacheza mpaka atasaula. Lakini hajui kama ndio nitampa mzigo. Ipo hivi yani.
Yaani mpaka sasa hivi mwenyewe hajui kwamba yeye ndo mhusika.
Mpaka dakika hii hajui, na shule nakwambia kaibeba nginja nginja anavyokuambia fanya kama unaona.
Na unamwambia kabisa nina shoga yangu naenda kumfanyia.
Na shoga naenda kumsurprise na shoga yangu hajui kama ndo yeye. Na nazunguka naye, natembea naye, tunaenda huku tunaenda kule. Na ananiambia siku ya shule yangu atasaula na atanibandika. Lakini hajui kama ndo nampa mzigo. Kwa hiyo surprise, lakini asipokuja surprise tena ndio sio kwake.
Kwani hivyo unavyofanya hivyo, wewe una mashoga wengi mpaka sasa hivi marafiki.
Na mashoga wengi mpaka shoga zangu, mpaka matomboi mashoga zangu.
Sasa inakuwaje ukifanya hivyo wale wengine roho zitawauma?
Na ndio ninachokitaka mimi, kuna mtu leo imkeleketi. Yaani hapa nafanya hivi kuna mtu namkela.
Alikukosea nini wewe mtu?
Nimeamua tu mwenyewe. Maamuzi yangu.
Lakini watu si wanasemaga ma BFF sio watu wa kuwaamini.
Sio kwa mimi BFF wangu namuamini alafu nampenda. Alafu BFF mkishagombana ule ugomvi nginja nginja mkija kurudiana tena ndio mnakuwa mnaishi vizuri. Kwa sababu mnakuwa mnaheshimiana.
Wewe na BFF wako mshawahi kugombana ugomvi nginja nginja?
Tushagombana.
Na sasa hivi mambo amani kama yote.
Amani kama zote.
Sasa wale ambao inafikia hatua hadi ma BFF wanachukuliana waume, hapo inakuwaje hapo?
Inategemea BFF wako umeishi naye vipi. Kwa sababu mwingine unaweza ukawa na shoga, mwingine akapende maendeleo yako, ukawa una bwana wako saa nyingine anakupa shilingi 3,000 3,000, yeye leo ikawa inamuuma. Si unajua zile? Anajua kama unapata, kumbe huna unalolipata.
Sasa mtu anakuwa anafanya vile tamaa, mwisho wa siku anaishia tu.
Na chochote hapati.
Na chochote apate, mwisho wa siku anazalilika. Sikia zaliliko ndo kama hivyo. Mashoga ya wanafiki tusha block sasa hivi.
Wewe ulishawahi kuchukuliwa mume na shoga yako?
Sijawahi. Kwa sababu wananiogopa kwanza. Wanaanzaje? Labda wamchukue nisijue nikijua na kukanda.
Wewe ngumi mkononi.
Inanizamia woga pia sina. Hivyo yani.
Sasa mimi nataka kujua wale ma BFF, unakuta mtu na BFF wake tena ushoga umenoga siku mbili tatu wanakuwa wamegombana. Hem, tuwape ujumbe hapa, chanzo hasa nini?
Chanzo cha wao kugombana.
Ehe, yani unakuta mtu BFF wake, unakuta mwisho wa siku siri za kuja, yani wewe unakuta wawili marafiki, kesho akishokutwa mmoja wao katika wale ma BFF wanakuja kukuletea wewe siri ambazo hata hazikuhusu muda mwingine.
Basi ndio shoga yao sio mzuri, wanafiki hao.
Sasa ndo tuwape ujumbe hapa wale ma BFF wanafiki.
Haya, ma BFF wanafiki au vipi? Niwape ujumbe au vipi? Haki ya Mungu. Waishi tu vizuri na urafiki wao, waache unafiki, waache kusengenyana, waache kuibiana mabwana. Kwa sababu mwisho wa siku wanakuwa wanapata aibu wao mbele za watu wengine, ushafahamu eh? Kwa sababu wao marafiki kila mtu anakuwa anajua huyu kama hivi mimi BFF wangu hapa mdogo wangu. BFF wangu ngija ngija, mwisho wa siku mja kutembea na mumewe bonge. Watu wakija kusaki na makasi hapo aibu naona mie. Ushaona eh? Kwa hiyo inakuwa aibu tena sio kwake yeye, aibu inakuwa ya yule aliyeiba.
Aliyeiba. Sura yake itaiweka.
Na una sura yako utaiweka wapi?
Na hiyo siku sasa ya sherehe, tupe vitu ambavyo vitakuwepo, umejipanga vipi shoga yangu?
Siku ya shughuli yangu, jambo langu, sare zangu ndio hizi hapa tatu pambe tu. Watu kama wote, surprise itakuwepo, kuna goma la kuchimba linaanzia nyumbani kwetu siku moja hiyo. Tukitoka na pale tunafagia uwanja na matarumbeta. Tukimaliza hapo naenda kumsurprise pale Itungi pale, ukumbi wa Itungi. Ndio naenda kumsurprise ndugu yangu kwa sababu nimemtaka na nampenda. Na anasema nampenda na maanisha. Ndio maana namsurprise.
Sio mnafiki.
Sio mnafiki kwangu. Alafu tushaoneshana kiufupi.
Mlishawahi kugombana ile kabisa
Ehe, nginja nginja. Kwa lazima sasa hivi kidogo tunaheshimiana. Sababu yeye ananijua mimi nipo vipi na mimi namjua yupo vipi. Ipo hivyo yani.
na utegemea hata siku moja kuja kukusaliti shoga?
Yaani haijirudi tena. Kwa sababu kasheshe zangu anazijua kiufupi. Anavyotaka nataka, siogopi dudu wala mende. Ipo hivyo yani.
Jamani, ni wataarifu tu watu mnaotufuatilia sasa hivi kupitia Lokoma TV, msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo, lakini na sisi pia tutakuwa live. Cha kufanya ukisha subscribe ndio utapata kila kitu, kila kitakachojili kutoka kwa Mama Mpemba hapa na jambo lake kwenda kwa shoga yake. Mimi mwenyewe nishachagua hadi sare yangu. Sare yangu hii hapa, nitakuwa humu. Hiyo siku itakuwa pambe. Ndugu yangu, hii sio jambo la kukosa. Mama Mpemba kajipanga.
Tunawaalika watu kama wote jamani, kwenye jambo langu. Pombe kama hizi sio shida zangu kwa sababu mimi kampani yangu hawatumii mambo ya bia. Mambo ya Uswahili ni vikali tu na visigara kama hivi. Kifika kwenye shughuli yangu mimi nikisema Saula basi nilo Saula kwake ni lazima Saule hivi yani.
Sasa nikitokea mtu hajasaula afu ndo kashavamia tena kwenye shughuli.
Unajua ile nyimbo inapigwa asiyecheza mvua unajua eh? Anavuliwa.
We. Jamani, shughuli itakuwa poa.